Ni kawaida kwa ukanda wa pwani kushuhudia ongezeko la wageni katika mwezi Disemba ambao una sherehe kochokocho. Huku hoteli nyingi zikiwa na wageni kujaa hadi pomoni, migahawa ya kawaida imejitayarisha vipi? Tobias Chanji ametembelea mgahawa mmoja mjini Diani katika kaunti ya Kwale na kufanya mahojiano ya moja kwa moja.
Naam, ni pilikapilika tu ya matayarisho ya mwezi Desemba, mwezi ambao unajulikana kama mwezi wa sherehe, kwani kuna likizo kadha wa kadha tu katika mwezi huu ikiwemo Jamhuri, tuna Krismasi na vilevile mwaka mpya. Nyingi za fukwe katika ukanda wa pwani bila shaka zimejaa na watalii wa humu nchini na vilevile wa kutoka ughaibuni. Baadhi ya hoteli, kwa mujibu wa wadau katika sekta hiyo ya hoteli, nyingi ya hoteli zimejaa pomoni. Na hii leo tu KTN imeweza tu kutembelea baadhi ya migahawa tu kutaka kujua matayarisho yamefikia wapi kufikia sasa. Nyuma yangu utamwona tu yule mwelekezo wa muziki akiendelea na kutumbuiza tu jamaa waliofika katika maeneo haya. Kuna mti wa Krismasi na kuna shughuli tu ambazo zinaendelea kuhakikisha kuwa mambo yanazidi kunoga, na nitaweza tu kuongea na baadhi tu ya mfanyikazi wa hapa tu kutuelezea labda matayarisho yako vipi katika mwezi huu Disemba, na katika mgahawa huu wa Amani Angani mnajishughulisha nani? Tuanze na majina yako, sogea karibu, naomba nikushikie.
Kwa majina naitwa Jawad Salim. Nimekuwa hapa kuwakilisha shirika la Amani Angani, na tuko na mambo mengi hapa Amani Angani, bali si mkahawa tu, bali tunawapa wanawake nguvu kujiendeleza, na vijana wetu tunawapa kazi. Tunafanya mambo mengi hapa katika hoteli yetu Amani Angani. Tunafanya masherehe kila aina. Ukiwa na harusi yako tunaruhusu uje kufanya hapa, sherehe ya kuzaliwa kwako tunaruhusu uje kufanya hapa. Pia ni mgahawa wa aina yake ulioko juu ya anga, ndio maana ikaitwa Amani Angani, iko katika juu gorofani huko,
Wengine wa Mombo wanasema rooftop.
rooftop. Ndio. Tuko na upepo, tunaona jua likizama, jua likikutwa, zote tunazipata katika hoteli ya Amani Angani. Ni mahali kuzuri, chakula kitamu cha
Labda ni vyakula aina gani hapa, sababu kuna wageni ambao wanaweza kuwa wanataka kuja na wanataka tu kuonja labda chakula cha kipwani,
ndio, tunashughulisha chakula aina nyingi. Tuna chakula cha Kiswahili, cha Kizungu, cha Kiarabu, zote zinapatikana katika hoteli yetu Amani Angani. Tunaruhusu pia uje tufanye sherehe zingine, kama waimbaji tunawaruhusu waje hapa. Kama hivi katika mwezi wa Disemba tumejitayarisha vipaswavyo, tutakuwa na mambo kadhaa kadhaa, tutakuwa na bendi, tutakuwa na mambo ya kutumbuiza huko katika hoteli yetu Amani Angani.
sababu kuna siku chache tu kufikia sikukuu ya Jamhuri, na baada ya sikukuu ya Jamhuri tunajua kuna sikukuu ya Krismasi, na ni sikukuu ambazo zimejaa sana katika mwezi huu.
Ndio, tumejipanga ipasavyo. Kwa siku ya Krismasi tutakuwa na bendi hapa, tutakuwa na waimbaji wa humu humu ndani ya coast yetu wakitutumbuiza katika hoteli yetu Amani Angani. Tunawakaribisha wageni wote, msikose kutupitia katika hoteli yetu Amani Angani. Ni hoteli ya kipekee, hakuna hoteli ambayo iliyoko rooftop kwa lugha ya Kimombo ambayo iko rooftop katika Kenya nzima. Hakuna hoteli kama yetu, hoteli ya kipekee kama mnavyoona, ina aina ya kila utanashati huko ndani ya hiyo hoteli, marembo rembo ya kila aina, si ya Kiarabu, si ya Kimoroko, yote yako katika Amani Angani.
Naam, bila shaka shukrani kwa wakati wake wako. Anasema kuwa ni ulimbwende wa aina yake ambao unapatikana katika mgahawa huu wa Amani Angani, mojawapo tu ya migahawa iliyoko Chokocho katika fukwe ya Diani, ambayo imetangazwa kuwa ufuo bora barani Afrika mara 8 mtawalia, wakijitayarisha tu na mwezi huu wa Desemba na baadhi ya sikukuu zilizopo. Kwako studio.
Na asante Tobias Chanji kutoka kaunti ya Kwale, kaunti na